Ukraine yadai kuzuia mkururo wa mashambulizi ya Urusi. Ukraine imedai kuwa imezuia mashambulizi 55 ya Urusi kwenye eneo la mashariki la Donetsk siku moja baada ya kukiri kuwa hali ilikuwa mbaya zaidi katika mstari wa mbele wa vita. Jeshi la Ukraine limesema limefanikiwa kuzuia mashambulizi hayo. Vikosi vya Moscow vimekuwa vikipata mafanikio zaidi katika mkoa wa Donetsk, lakini Ukraine imedai kuwa inaendelea kupambana na adui. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Oleksandr Syrskyi anasema hapo kuwa wanajeshi wake wamerejea kwenye safu mpya za ulinzi katika maeneo ya magharibi. Hata hivyo, Kiev imeonya kuwa Urusi itajaribu kupata ushindi kabla ya kuadhimisha siku ya uzalendo Mei 9. Vilevile, mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg anasema Ukraine haijachelewa kushinda vita dhidi ya Urusi, wakati akikubaliana na Rais Volodymyr Zelensky kwamba Kiev inahitaji silaha zaidi. Katika mkutano wa wanahabari nchini Ukraine, Stoltenberg amesema Ukraine imekuwa ikikabiliwa na uhaba wa silaha kwa miezi kadhaa, lakini hajachelewa kujiimarisha na kupata ushindi, kwani msaada zaidi uko njiani. Anasema kwa miezi kadhaa Marekani haikuweza kukubaliana kuhusu kifurushi cha msaada kijeshi na washirika wa Ulaya wameshindwa kutoa silaha kwa kiwango tulichoahidi. Ukraine imekuwa na uhaba wa silaha. Hii ina maana kwamba makombora machache na droni za Urusi zimedunguliwa na Urusi imepata mafanikio makubwa kwenye mstari wa mbele wa vita. Lakini bado Ukraine haijachelewa kushinda. Msaada zaidi uko njiani. Akizungumzia msaada uliosubiriwa kwa muda mrefu, Zelensky anasema baadhi ya vitu vimeanza kuwasili, lakini alikataa kutoa maelezo zaidi. Vile vile, intelijensia ya Marekani yasema Putin hakuamuru kuuliwa Navalny. Jarida la Wall Street limezinukuu duru za kiintelijensia za Marekani na kuripoti kuwa Rais Vladimir Putin wa Russia hakuagiza kuuawa mwanasiasa wa upinzani wa nchi hiyo Alexei Navalny aliyefia gerezani mwezi Februari mwaka huu. Ripoti hii iliyotolewa na kuzinukuu duru za kijasusi za Marekani imeeleza kuwa uchunguzi umefanywa ili kubaini sababu ya kifo chake, na kwa mujibu wa ripoti hiyo, CIA, Kurugenzi ya Kitaifa ya Ujasusi na Idara ya Ujasusi ya Usalama wa Ndani ya Marekani pia zimeidhinisha maoni yaliyotolewa na duru za ujasusi za nchi hiyo. Chanzo cha kifo cha Navalny bado hakijajulikana kutokana na hali ambazo hazijafafanuliwa kutoka kwenye vyanzo vya habari. Viongozi wengi wa nchi za Ulaya na Rais Joe Biden wa Marekani walimtuhumu Rais Putin kuwa amehusika na kifo cha mwanasiasa huyo wa upinzani aliyefariki dunia akiwa jela mnamo Februari 16 mwaka huu. Rais wa Marekani alisema baada ya kuaga dunia mwanasiasa huyo wa upinzani wa Russia kwamba usifanye makosa, Putin anahusika na kifo cha Navalny. Alexei Navalny alikamatwa na kutiwa nguvuni katika uwanja wa ndege wa Moscow mwezi Januari mwaka 2021 wakati akirejea katika mji mkuu huo wa Russia baada ya kutoka matibabuni huko Berlin, Ujerumani. Alikwenda Ujerumani kwa matibabu kutokana na kile kilichodaiwa kuwa alipewa sumu. Mwezi Agosti mwaka 2023, mahakama ya Russia ilimhukumu Navalny kifungo cha miaka 19 jela kwa kosa la kausis, kundi lenye misimamo mikali, akiwa gerezani. Sasa ni kutoe huko. Ikulu ya Urusi Kremlin kupitia msemaji wao Dmitry Peskov imesema kwamba Urusi lazima iunge mkono mienendo ya sasa katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi, huku hofu katika upande wa adui ikiongezeka. Nikimnukuu anasema, kwa upande wa Ukraine hofu inaongezeka kwenye mstari wa mbele. Na hii ni taarifa ya moja kwa moja kwamba huko upande huo hofu inaongezeka. Ni muhimu sana tusitishe na kuendeleza kutimiza kazi za operesheni maalum za kijeshi. Vile vile, jeshi la Urusi litaendelea kufuta vifaru ambavyo nchi za magharibi zimetoa kwa Kiev, ikiwa ni pamoja na Abrams vilivyotengenezwa Marekani. Jenerali Waldemar, kamanda wa zamani wa vikosi vya ardhi vya Poland, anasema, kumbuka kwamba hakuna tanki lisiloshindikana. Warusi wanataka kuweka wazi hili. Wameangamiza Leopards iliyotengenezwa na Ujerumani na wataendelea kuharibu mizinga Marekani ya Abrams. Siku ya Ijumaa, Maxim Buzhansky, mwanachama wa Verkhovna la Ukraine, alithibitisha kwamba vikosi vya jeshi vya Ukraine viliondoa vifaru vya Abrams kutoka uwanja wa vita kwa sababu ya kuathirika kwao na mashambulio ya droni ya Urusi ya kamikaze. Gazeti la New York Times liliandika hapo awali kwamba Urusi ilikuwa imetoa vifaru vitano vya Abrams katika muda wa miezi miwili iliyopita, na angalau vifaru vingine vitatu vimepata uharibifu mdogo tangu mwanzoni mwa mwaka. Mwandishi wa safu ya masuala ya kitaifa Peter Such mnamo Machi 6 aliitaja Ukraine kama makaburi ya vifaru. Vile vile, msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov anasema hakuna masharti ya mazungumzo kati ya Moscow na Kiev kwa wakati huu. Kwa hivyo operesheni maalum ya kijeshi inaendelea.
Hadi sasa kwa wakati huu hakuna mahali pa mazungumzo kwa sababu kila mtu anajua vyema msimamo wa Ukraine kwa kukataa mazungumzo ya aina yoyote. Kwa hivyo operation maalum ya kijeshi inaendelea. Alisema Peskov kuwa msimamo wa rais wa Urusi Vladimir Putin unajulikana sana. Mara ya mwisho aliitaja wakati wa mazungumzo na rais wa Belarus Alexander Lukashenko. Hayo yakiendelea kushika kasi, ni kupeleke sasa ndani ya taifa la Ukraine kwa bwana mdogo Volodymyr Zelensky. Ukraine imeomba zaidi ya ndege 800 za uchunguzi wa Vector kutoka kwa mtengenezaji wa ndege zisizo na rubani za Ujerumani. Kulingana na jarida hilo, wiki iliyopita mkuu wa kampuni ya Kijerumani ya Quantum System Florian Seibel alitembelea Ukraine pamoja na makamu kansela wa Ujerumani na waziri wa masuala ya uchumi, na hatua za awali za matengenezo inaelezwa kwamba zimeanza. Ndege zisizo na rubani 812 za Vector zimeanza kutengenezwa, itaweza kuwasilishwa kwenye makao makuu maalum ya Ukraine ya Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani. Na hii ni mipango ya kuendelea kujiimarisha kwa rais huyo wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky. Sasa katika uwanja wa kivita ni kwamba shukran kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.